Baleke amekuja Simba kama mkombozi akisajiliwa kutoka dirisha dogo la usajili. Mara baada ya kutua Simba amekuwa akifanya vizuri, lakini taarifa ambazo zimeshtua mashabiki wa soka hasa wa Simba ni kwamba mwishoni mwa msimu huu ataondoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta malisho mapya huko Ulaya. Ahmed ALLY, msemaji wa Simba, amesema huo ni upuuzi na hizo ni taarifa za uongo. Yeye ameandika hivi: unapokuwa na wachezaji wenye quality nzuri, tegemea tetesi nyingi kipindi cha usajili. Mohamed Hussein anatakiwa na timu South Africa, Manula ananukia Azam FC, Baleke anatakiwa na timu za Ulaya. Ukiona tetesi kama hizi, jua kwamba unamiliki wachezaji wenye hadhi kubwa ambao wana matamanio mpaka Ulaya. Niwathibitishie wana Simba, hakuna mchezaji ambaye yupo kwenye mipango yetu ataondoka. Wale waliomaliza mkataba na tunawahitaji watasalia. Katika maboresho tunayofanya ni pamoja na kuwabakisha wale tunaowahitaji. Hii ni nukuu ya Ahmed ALLY, msemaji wa Simba, akipigilia msumari na akiwatoa hofu mashabiki wa Simba ambao walikuwa na hofu mara baada ya Baleke kuhusishwa kwamba ataondoka katika timu hiyo na kwenda katika timu nyingine huko Ulaya. Lakini Ahmed ALLY ameliweka sawa hili huku akimtaja Manula pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambao pia walikuwa wanahusishwa kujiunga na vilabu vingine. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Sabiti.